Hayo mangori ziniishi. Beste yangu tena ndio huyu. Yaani ananishoaje? Nilikujenga do fulani ya kiti, tena kiti. Yaani hayo unajua alikuwa kiti ni thao 10. Unacheki? Na yeye sasa alikuwa amenijenga thao 2. Ndio nishaanzisha hadi kiti. Kuanzisha kiti hivi, tena hataki hiyo kiti. Anataka sijui design nyingine. Na mimi namshoaje? Si design ndo tulielewana. Na hii kitambaa ndo tulielewana. Sasa mbona unanigeuka? Ah, hapana, ati wife yangu ameleta ngori, hataki hiyo kitambaa. Ah, ni sawa. Wewe fanya hivi, wewe nipe time. Unacheki? Mimi nitakutengenezea kiti ingine. Unacheki? Na sasa Joe ni best yangu. Already hata nishamchapianga story fulani yangu. Unacheki? Kuna day fulani ile siku wife aliendanga. Nilimwambianga, manzee mimi niko na stress manzee. Unajua wife aliishia na aliniachanisha hivi. Sasa hii napitia hard. Unacheki? Ah, anajua story yangu. Sasa hii yani kuelewa kwa binadamu saa zingine ni ngumu. Unacheki? Kuelewa kwa binadamu ni ngumu. Sasa si mimi nishamueleza hivyo. Yeye tukaelewana. Sasa yeye kitu anataka sasa, anataka do. Na mimi sasa do sina. Mimi niko na malonu huku na zinanisukuma, unaona? Na hii ni shida tu imenipata kwa njia. Unaona? Mimi kitu nataka, yani nataka kushikwa mkono. Na unapata sasa wale watu wenye wanafaa kushike mkono, hao ndio wanakuangusha. Unacheki? Ukiwa nao mlikuwa mnakula nao. Unacheki? Lakini sasa juu uko kwa shida, sasa hivi wanakuachanisha. Unacheki? Ah. Mimi naye namuonyeshaje huyo boy, awe fanya hivi basi kama unataka do, mimi saa hii sina hiyo do, saa hivi unaniona hivi hadi sijakula. Unacheki? Wewe fanya hivi, wewe nipatie kama siku 4 hivi nikutafutie punch. Sasa nataka thao 2 nimtafutie punch. Sifanyi hivyo juu namtesa, unaona? Ni ile sasa mimi unajua mimi niko na mahesabu zangu. Juu hawa wase wa loan wananisukuma, hii naye ni keje inafaa ilipwe, hawa ni mayouth bado wajui kazi, inafaa bado niwashikilie, unacheki? Na mimi sasa hii roho yangu mzuri naona nikifanya hawatajua. Sasa ni kuwasimamia. So unapata ile speed ya kazi yenye tuko, mimi mwenyewe ningefanya peke yangu nimalize kazi yenye ningefanya siku moja nimalize, tunachukua siku mbili. Unacheki? Youth sasa ikafikanga hiyo day. Hiyo day kufikanga hivi, yeye unajua alifanyanga aje, alikujanga na mayouth wengine wakakuwa watatu. Alikuja na mayouth wawili. Akakuja akanishoaje, mimi nataka unijenge ile do hadi nataka kupatia hawa mayouth. Mimi nikamwambiaje, hiyo siku sasa naye wera ikakuwa iko mbaya. Iko mbaya kabisa. Na hizo siku 4, siku ya pili yenye nilimwambia hizo siku 4, unajua mimi niko napiga hesabu zangu vizuri. Nilikuwa nimeundanga stand mbili za kupaka cutex za nail. Unacheki? Na hii stand moja ni ya customer fulani, zote ni za salon, ni ya customer fulani nilimshikilianga job akifungua, nikampiga support mpaka nikamjengea. Nikamshoaje, we leba, siku ile job utakuwa sawa, utanijenga leba. Unaona? Alichukuanga miezi kadhaa ndio akakuja akanijenga. Na hata kunijenga ni kunijenga polepole, unaona? Sasa saa hii imefika time yangu na nishamuonesha ye huyu customer mwingine ajui situation yangu, lakini huyu anajua situation yangu. Lakini sasa unapata mwenye anajuanga situation yako, mashida yenye unapitia, yeye ndio anakujanga na anakugeuka. Unaona? Sasa mimi hufikanga ile day, alikuwa amenipatianga deposit, lakini sasa unapata hata ile deposit akinipatia, hapo ndo tunatoa do ya chakula na hapo ndo tunatoa do ya material. Unaona? Sasa akikuja kumaliza unapata hata hakuna do yenye unapata unabaki nayo, lakini kitu ya muhimu ni kitu yake imeisha. Unacheki? Aya. Sasa si wale mayouth wamekuja. Huyu customer naye alishani fail. Juu hiyo siku ilikuwa aniongeze do fulani nimalizie meza yake, akanifail. Huyu mwingine sasa ilikuwa huyu hii meza ikienda na mimi nimalizie hii ingine. Aya. Sasa si 4 days zimeisha.
Wale mayouth wamekuja wanataka doo yao, unacheki, wananishoaje, we fanya hivi, we tujenge doo yetu. Sasa si doo ya ule kijana, sasa si yeye anaongea au wengine wanamsaidia kuongea. Kwa hivyo ni kitu wamepanga. Na mimi nikamshoaje huyu kijana, we fanya hivi, we nikipata doo yako hivi, si ati nakataa. Hadi unaona venye nafanya kazi usiku na mchana, si ati nakataa. Nikipata doo yako hivi, mimi nitakujenga doo yako, unacheki. Alafu sasa unapata huyu kijana ni kijana nimemshikilianga, unaona. Lakini sasa ile binadamu ile kusahau wakati uko kwa shida, ndiye amekuja akaniachanisha hii. Sasa hii ananiachanisha hivyo. Alafu ananiletea mbogi sasa. Ananiletea wasee wanidhulumu. Unacheki. Naye sasa mtu mmoja anakuja kudhulumiwa naye ako na God. Juu sasa mi sifanyi hizi vitu kwa kupenda. Hii ni kisirani. Unacheki? Hii ni kisirani imenipata. Haya. Mayouth sasa si ndio nikawatuliza. Mayouth sasa wakabaki wako na ngori na mimi, wananipangia venye watanipiga nyongolo huko nje. Juu sasa tenje yenye wananiona niko nayo, hii tenje by then ni ya M-Kopa. Ni ya loan nalipa. I think ni kampuni fulani hivi, si ya M-Kopa, ni ya kampuni fulani hivi. Ni ya loan nalipa. Na per day nalipa 76 bob. Na nilichukua ndo niwahubirie. Mpendane. Msikuwe mnaachana. Na mtoto ni kama ule mtoto mwingine. Unacheki? Chukua mtoto kama ule mtoto mwingine. Venye wewe ungependa mtoto wako atreatiwe na venye ungependa kutreat mtoto wako ndio treat hao wengine. Unacheki? Juu wasee wengi hawana utu huku nje. Kwa sababu saa zingine unaweza enda job hivi, umeshaenda, unajua kwenye umeenda job, huyu mtu ndiye ako na akili mingi kukuliko. Unacheki? Juu yeye ndio mwenye job. So anafaa akupange. Unacheki? Lakini sasa unapata watu wengi hawana hiyo kuelewa. Mtu anaonaje we ni fundi, we umekuja, we jipa, anakuachanisha hivi. Na hii ni boma yake. Yeye ndiye anafaa akupange. Alafu unapata mayouth wengi kuongea inakuwa ni shida. Unaona? Sasa yeye ameachanishwa hapo sasa, yeye naye pia anakaa. Anangoja client akuje. So tusaidie mayouth. Tuwasaidie sana. Sasa si ndio mbogi ishanipangia sasa. Mi sasa naye, sasa unajua mi naye na sense tu danger. Juu venye pia ama vijana wananiangalia, mi na sense danger. Mi sasa ni upiga hesabu za haraka before wanikujie, wacha mi niwakujie kwanza. Niwaendee. So niwaendee ule kijana namuonyesha aje, mi bado sijapata do. Na sasa nikienda napatanga akikula mchele. Sasa unajua huyu ni msee mwenye ako na hasira na mi najua. Mi huenda kama nimemwambia, hebu nichotee mchele, nachota mchele, mi mwenyewe najiwekea kwa mkono nauma. Juu alikuwa anakula, unaona? Namuonesha aje, enyewe mi nimelemewa na si kwa ubaya. Unaona? So saa zingine ukiwa na shida, mi nakuonyesha tu njia za kujitoa kwa ngori. Unaona? Alafu sasa nikamwonyesha aje, hata hii simu manze imenishinda kulipa. Unaona? So niko na 50, so niongezee 25, 26 bob. Nilipe hii simu yangu. Unaona? Juu saa ni kumtoa zile mafikira. Juu hao unajua huyu ni mwanadamu. Yeye anaona kenya anaona, yeye anaona ni mimi niko na simu bigi, niko na do. Unacheki? Lakini mimi na wewe ndo tunajua situation yenye wewe ndo tunajua situation yenye mimi napitia. Unacheki? So tunaendeleanga hivyo. Nishaambia huyu kijana, kijana ashatulia. Kaambia tu nikipata do yako nitakujenga. So kuendelea hivyo, ule mzae wa bed anakujanga kujanga. Yes, unajua anataka bedi yake. Kukuja kuja hivi, akanishoaje, saa hii kuna na plan venye hizo mbao nini tutafanya. Unacheki? Nikamwambia ni sawa tu.
Sasa si bed bado iko pale tu kwa duka tu. Naomba bado support yenu manze. Sasa si tuendelee na story. Mangori, mangori. Ah, hizo hizo sasa nikakuwa nishazipita hivyo. So life inaendeleanga hivyo. By the way, hii mwaka wasee wamenipitishia hard, lakini mimi nakujanga nawasamea tu juu sitaki kuvuka mwaka kaa nimebeba watu. Unacheki? Sitaki kubeba watu kwa roho. Ndio mlinipitishia hiyo hard, lakini sawa, mi nimewasamea. Unacheki? Sasa tuendelee na story sasa. Sasa si, mi niko tu hapo kwa duka naunda vitu. Wale watu wa Lolis wanakujanga tena. Kukujanga wananipata kwa duka tu asubuhi. Lakini sasa unapata ile mimi vile tulikuwa pale, mimi niko na tulikuwa tunaogopana. Unacheki? Tulikuwa tunaogopana na nikaenda nikaambia ule mokoro juu tuliongea nao vizuri. Alafu unapata hata tukiongea nao tulikuwa tunaongea tu kwa upole, kwa heshima. Wakaniambiaje, we fanya hivi, we ile do wewe unaona utalipa lini? Nikamwambia dise kuna chama fulani mimi natoanga dise, tutakata keki. Wacha nitawarushia kakitu kadogo. Unacheki? Ehe. Haya. Sasa tukaelewana hivyo, story ikaisha, wakaishia. Sasa beauty fulani hivi, best yangu tu fulani kakujanga. Kukujanga hivi akanitia wera fulani, tukaenda tukafanya. Hiyo wera ilikuwa fit. Unacheki?